Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.
Unavyoiona kuna victim kama wanne sasa hivi kwenye kifusi, lakini bado wako hai. Sasa tulikuwa tunaogopa tusije tukatiribua. Kuna wale ule unaona umemzuia mzigo wote, kwa tunachotumia sasa hivi ni grinder ya kusagia. Kwa vijana wapo hivi pale wanafanya hiyo kazi na tunaamini tutaweza kuwaokoa.
Mimi nafikiri ni kwanza tupeane pole sote kwa sababu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu umejitokeza, lakini kitu cha msingi kwanza ni kupambana kuhakikisha kwamba tunawaokoa wale watu ambao bado wako hai, tufanye juhudi hiyo, alafu tuendelee na utaratibu na vyombo vyote kwa sasa vishughulike hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika kwa haraka. Na kama kuna kitu ambacho kina miss, basi mtuambie, tuone serikali tunasimamia vipi ili jambo hili lifanyike kwa haraka kuhakikisha tunaokoa maisha ya watu. Hakuna kitu kingine tunachokiangalia kwanza ni maisha ya watu. Kwa hiyo kamishna, mimi nafikiri muendelee na sisi tuko tayari kutoa mashirikiano ya aina yoyote. Asante sana.
Labda mheshimiwa, tunakuja kusema vyombo vyote vya hapa
Nimeambiwa hapa kuna wenzetu wa idara ya ujenzi, wenzetu wa Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, kuna equipment ambayo inahitajika hapa, wenzetu wa bandari, vikosi, lakini hata kama kuna accessory nyingine zote zinahitajika, ziwe za serikali, ziwe za watu binafsi, basi tunapaswa kuzifanya hapa ziwepo ili kuokoa maisha ya wananchi. Tunaangalia maisha kwanza, mambo mengine yatafuata baadaye. Na serikali tuko tayari kutoa ushirikiano wa aina zote kuhakikisha wananchi wetu wanapatikana kwa haraka wakiwa hai.
Asante sana.
Na mimi nipo, nitakuwepo, siondoke hapa.
Kamishna hapa.
Sasa hivi kuna watu wanne ambao wameonekana wako hai, kwa hivyo hao ndio tunashughulika nao.
Hali zao ziko vipi labda kutokana na
Bado, kwa sababu wanaweza communicate, kuzungumza, kwa hivyo ndio inatupa faraja zaidi.
wananchi wengi wanaona kama mnachelewa kufanya kazi, labda mnaonekana kama hapafanyiki kitu, labda hili unawaambia vipi?
Hivi mkiwaonyesha wenyewe hii hali ya kile kifusi kilivyokaa pale, si jambo la kwenda, pengine wanasema mwingine anaona kwa nini wasitie kijiko, labda wakabomoa tu. Sasa tunaogopa, tunafanya kwa hadhari kubwa. Vifaa tunavyovitumia pale sio vifaa ambavyo vinaweza vikaharibu ile hali. Sasa ukitia kijiko au ukitia kreni hayo iliyokuja, unaweza ukafanya hali ikawa mbaya zaidi.
Wameangukiwa na hili jengo, lakini sisi jeshi la polisi ya jukumu letu la msingi katika eneo hili la tukio, tumeimarisha ulinzi ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali zilizopo hapa haziibiwi na wala hakuna jambo lolote.
Shusha mkono.
Yaani tumepiga kila wizara kuhakikisha kila taasisi ambayo ina vifaa vya uokozi kwa vikosi wapo, watu wa fire, watu wa bandari, wote tuko nao ambao tunafanya kazi nao sasa hivi. Kampuni binafsi ambayo ni kampuni ya ndani ambayo tumetumia vifaa vyake. Greda lile ni kampuni gani? Kampuni ya Advance Company ndio ambao wametusaidia, lakini vyote vilivyobakia ni vya serikali ndio tunatumia. Gari la bandari tu ambalo tunatumia. Na fire pia alifika on time, lakini walipofika kuona hali ile ikawa ifanye kazi, ndio tumeenda kuleta la bandari ndio wamesaidia. Vingine vina nguvu ya vinavyoandikia, lakini muhimu kwanza ni wale watu watatu ambao wako pale ndio nataka kurusuru maisha yao. Kwa hiyo winchi ipo, lakini hatuwezi kulifunga kwa sasa, tukavuta kwa sababu nini? Kwa hiyo tumetumia pale taratibu, anakata mavyuma ili upate kutoshea, halafu mpaka mwingine ndio. Asante. Anaweza kusaidia.
Na mabaya sasa hivi mheshimiwa, kama hali unavyoiona kuna victim kama wanne sasa hivi kwenye kifusi, lakini bado wako hai. Sasa tulikuwa tunaogopa tusije tukatiribua. Kuna wale ule unaona umemzuia mzigo wote, kwa tunachotumia sasa hivi ni grinder ya kusagia. Kwa vijana wapo hivi pale Hiyo kazi na tunaamini tutaweza kuokoa.
Mheshimiwa, kuna kitu muhimu pia kwamba wakati baada ya tukio lilipotokezea 7 Oktoba mimi nilifika, pia wananchi walifika watu wa mwanzo katika kusaidia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi kabla magari hayajafika taarifa. Kumbusha jambo muhimu ulijue sana.
Kazi nyingine mbaya linafanyika na wale wanaohusika na kufanya kazi hii ya kuokoa nao watakuwa salama zaidi. Kwa hiyo kwa upande wetu tumejipanga vizuri ili kuhakikisha usalama wa mali za eneo hili pamoja na vitu vyote vilivyopo hapa vinakuwa salama, tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo katika eneo hili tupo karibu vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na kila moja na jukumu lake la msingi katika kuhakikisha kwamba tukio hili tunalishughulikia vizuri na watu waliofikiwa basi wanaokolewa wakiwa salama au vinginevyo wakiwa
Asante sana.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.